Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Wataka kuniua bure baba, hasira za nini we baba? Bane, hebu ninaomba niende nikashiriki Bongo Star Search mapema kabisa, ila kuna watu wananiponda, Middle Simba wewe hujui kuimba, hujui kuimba. Haya bana. Bane, msimu wa 10 wa BSS yani Bongo Star Search tayari unaendelea kulindima.
Nipate lau nafasi nipate kusema nawe kidogo, ah mama mwenzio naumia.
Nadhani kwa wale watu ambao wana vingamuzi vya Star Times na enjoy tu kile inapofika siku ya Jumapili.
Bwana mambo vipi? Mimi naitwa Hamisi Hamisi, Hamisi wa BSS msimu wa
Na wiki hii, wiki ambayo imeisha, kuna washiriki walitakiwa kutoka. Yani washiriki wamebaki 10 tu. Tuna Frank, jamaa anaua, anaua tena anaua kweli kweli. Tuna mshiriki mwingine anaitwa Mariam Musa, huyu ni mshiriki wa kike ndani ya BSS. Tuna mshiriki mwingine tena anaitwa Fatma Msafiri. Tuna mshiriki mwingine anaitwa Hamisi Saidi. Tuna mshiriki mwingine anaitwa Frank au anajiita Afro J. Pia tunaye Leonard. Tunaye mshiriki mwingine anaitwa Meshack au yeye anajiita Mesha Amazing. Tuna mshiriki mwingine anaitwa Patrick, anajiita Patrick Asina.
Hamisi anaweza kwenda sehemu anayostahili kwenda na BCB.
Ni mnyama na ni mtaalam tena mtaalam kweli kweli. Na pamoja na washiriki wengine kadha wa kadha ambao wanatimiza ile idadi ya washiriki 10 ambao wamebaki ndani ya BSS msimu wa 10, yani Bongo Star Search. Lakini kumbuka tu unaweza kumpigia mshiriki wako ambaye ametoka, ambaye ulikuwa unampenda lakini aliyekuwa ameingia ndani ya ile top 20 ili arudi ndani ya top 10, alafu tuje tupate ile tano bora ambayo imeshiba ndani ya kingamuzi cha not kingamuzi kumradhi, ndani ya application ya Star Times On, inapatikana Play Store pamoja na App Store.
Kama Frank sio mshindi wa BSS na retire.
Hamisi anakuambia lipia kingamuzi chako cha BSS right now upate kile ambacho unastahili kukipata.
lau nafasi nipate kusema nawe kidogo, ah mama mwenzio naumia. Bwana mambo vipi? Mimi naitwa Hamisi Hamisi, Hamisi wa BSS msimu wa 10 2019.
Bila kupoteza muda naomba tukawaangalie washiriki ambao walitisha siku ya Jumapili ndani ya Bongo Star Search yani BSS msimu wa 10 mwaka 2019. Ebane, Mariam on stage.
Through to buy you the things. I ask my shoes, uliza kiatu, masaibu nayo yapi
Fatma Msafiri on stage.
mbele ya rafiki zako kwamba mimi sina la kusema mbele yako, umeniweka kwenye kiganja Baba, unalotaka ndilo ninalofanya, sababu wewe ni mzuri sana, siwezi kupata mwingine kama wewe. Siwe makaka, unajidanganya.
Hamisi Saidi on stage.
Hasira za nini wewe bwana? Hasira za nini wewe bwana? Wataka kuniua bure baba. Chukia nini kati yangu mimi na wewe? Nasema sina makosa bwana, sina makosa wewe bwana. Wataka kuniua
Frank on stage.
ni wewe tu uliosababisha leo tumefika. Wambie, wambie, wambie wasikate tamaa.
Leonard Sunday on stage.
Ndoto yangu mama, baby for you, ninaukimbia ujana mama, nijenge boma nawe, zae watoto nawe, niwalee pamoja nawe, nizeke pamoja nawe.
Meshack, Meshack, Meshack Amazing on stage. Yeah, anaitwa Patrick Asina, mdogo wake August Asina on stage.
Sikuwahi kuishi peke yangu bila kuwa na wazazi wangu.
Masomo nilipata kazi, niwe na heshima kwa mkubwa na mdogo, hayo ndiyo mafanikio ya maisha yangu ya
Patricia on stage.
Wewe kwangu ndiwe mfalme, nifanye niwe wako, kwako malikia, penzi lako naidi kulitumikia.
Bamutu Bakongo, bamutu kutoka Kongo. Hao ni baadhi ya washiriki ambao wanashiriki ndani ya BSS mwaka 2019 na walitisha kwenye performance yao siku ya Jumapili, show ambayo ilionyeshwa ndani ya kingamuzi cha Star Times, Star Times Swahili. Kama wewe ni moja kati ya watu ambao unatumia vingamuzi vya Star Times, nadhani right now una enjoy tu kile inapofika siku ya Jumapili. Washiriki wote walitisha, Hamisi alitisha, lakini right now design fulani kama Hamisi amepata changamoto hivi, washiriki wote wanaua kweli kweli, na show iliyoisha ile kule Meshack aliua kupita maelezo, lakini hii hapa nikijaribu kuangalia hapa naona kama wote wameua, hasa washiriki wa kike. Ile show iliyoisha hawakufanya vizuri kihivyo, lakini hii hapa wamefanya mauaji sana. Lakini kuna watu ambao walimkosha zaidi Rayvanny Vanny Boy. Mmoja kati ya watu ni Hamisi pamoja na Rayvanny ameonekana zaidi kumkubali Frank au anajiita Afro J baada ya kuimba na kugusa hisia zake na kumwahidi kwamba au kumwambia kwamba anastahili kufanya naye kolabo. Baada ya kuangalia uimbaji wa Frank au Afro J, Rayvanny akakoshwa, akamwagia kwanza mapesa ya kutosha. Pia Hamisi alimwagiwa mapesa ya kutosha na Rayvanny na Vanny Boy, lakini Afro J au Frank akaahidiwa kolabo na hitmaker huyo wa ngoma ya Tetema ambayo right now inafanya vizuri sana duniani, sio tu hapa East Africa wala sio tu hapa barani Afrika. Ebane, BSS kunogile.
Mimi kuwepo hapa, it's a dream come true.
Ask me why.
Umueleze.
She's the next princess of Bongo Flava.
Hiyo inabidi uwe na macho.
Matatizo ya dunia
Nimezunguka Tanzania bara.
We ni star. Sira za nini wewe bwana?
Hamisi anaweza kwenda sehemu anayostahili kwenda WCB.
Ukichagua ngoma zingine nzuri zaidi, sidhani kama kuna mtu anakuweza.
Hiyo ni tamu.
Hebu niambie washiriki wako ambao right now unawakubali sana ndani ya BSS au kwenye wale wasanii 10 ambao wamebaki, na wewe unatamani msanii gani ashinde? Kuna watu wengi sana wanampenda Hamis wa BSS, pia kuna watu wengi sana right now wametokea kumpenda Meshack, lakini baada ya show ya Jumapili kuisha, kuna watu wengine tena wameibuka na kumpenda Frank, as well as washiriki wengine wa kike kama Fatma Msafiri, kama Mariam Musa na washiriki wengine wa kike kadha wa kadha. Ebane, jina langu naitwa Middlesimba. Asikwambie mtu, kuwa bize na maisha yako wewe mwenyewe inaboa isivyokuwa kawaida. Ili maisha yanoge, fuatilia na maisha ya wenzako. Kuna watu wanalia kwamba mimi sina connection, mimi huwa sina connection ndio maana sipati video. Hivi unadhani connection ni lijumba au unadhani connection ni gari linatembea basi linakufuata ulipo? No, connection ni application ya Middlesimba na sasa inapatikana Play Store. Unachotakiwa kufanya ni kuingia Play Store, search Middlesimba, application yetu itakuja nzuri kabisa. Download. Ukishamaliza kudownload, fungua. Hapo utakutana na home, udaku pamoja na interview zote ambazo tunazifanya hapa town na matukio yote ambayo yanatokea hapa town. Hapo kwenye home kuna habari zetu au videos zinazopatikana katika YouTube channel yetu. Ukibonyeza zitakupeleka moja kwa moja kwenye YouTube channel yetu ukatazame video. Then kuna udaku. Kama nilivyotangulia kuambia hapo mwanzo kwamba asikwambie mtu, kufuatilia maisha yako mwenyewe inaboa, raha ya maisha ili maisha yanoge, fuatilia na maisha ya wenzako. So kwenye udaku utapata habari zote za mastaa na watu wengine kibao tu. Au unasubiri nini? Kwa mfano, ingia Play Store, download application ya Middlesimba.
WeAreEverywhere.
Is it in the air tonight? Feel it if the time is right. I know you've been waiting, baby. So I'm gonna give it to you. Is it in the air tonight? Feel it if the time is right. I know you've been waiting, baby.
Karibu katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.